Kusikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wazalendo, lengo letu ni kumpiga adui M23. Kivu ya Kaskazini, FARDC UPDF waendelea kukomboa vijiji vingi kutoka mikononi mwa Codeco. Ulaya, Wanyarwanda wamlaani Rais wa Rwanda Paul Kagame. Ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na kumbuka pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya Uvira, huko kwenye milima ya nyanja za juu ambako wazalendo wakutana na lengo letu ni kumpiga adui M23. Wazalendo wanapatikana katika milima ya nyanja za juu, wameweza kutembelewa na kamanda anayeongoza vikosi mbalimbali, huku akiwapa maelezo kuhusiana na kile ambacho kimemfanya yeye kutoka maeneo mbalimbali ili kuendelea kutembelea vikosi vinavyopatikana huku milima ya nyanja za juu. Moja kati ya malengo ya ziara yake ni kwa ajili ya kuweza kuwapa morali makamanda wa kizalendo na hivyo kujiandaa kwa ajili ya kumpiga adui ambaye ni M23. Mengi na zaidi, fuata taarifa hizi kutoka huko maeneo ya milima ya juu ya Wafuliru.
Monsieur le Président du mouvement Wazalendo, Excellence, le détachement Wazalendo, Brigade Ndunda, rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite officielle dans notre entité. À cet effet, vous invite de prendre place à la causerie devant vous, Bintata César le patriarche. Plus rien à vos ordres.
Arme pied.
À vos ordres. Arme pied. Left.
Askari!
Au service de la patrie.
Askari!
Résistez.
Askari!
Au service de la patrie.
Colonel Moro. Parade. Inaonekana kama nyinyi wote mshaniona? Mshaniona ngambo ya huku? Mshanionea wapi? Mweshi mumulemea msoko. Mumleri kumlea runingu. Sawa, kama nilifika hapa Ndunda ni kwa sababu ya maneno tatu. Komanda Biriba. Wako kwako Biriba unatafutaka desordre, hapa ndio natafuta desordre. Nafika Ndunda kwa sababu ya maneno tatu.
Neno la kwanza, mimi sawa president mouvement yenyu siwezi ikala nisikuwa natembelea vikosi ambavyo ninaongoza. Ni sharti nilikuwa nafika maeneo yote niwaone, munione, niwafahamu kidogo, na nyinyi pia mupime kunifahamu. Kila brigadi nitaitembelea. Tayari nishatembelea Muhungu, nilishatembelea Kiliba, nilishatembelea Runingu, na leo niko Ndunda. Hii juma tutaanza, nitaenda Mulenge, Mugaja, Luvungi, kisha nashimamia kidogo Biriba, mimi napumzika. Mwezi wa 8 nitaanza tena Mangwa, Mashuba na zingine fasi. Mouvement yetu wanaita IPLC, Union des Patriotes pour la Libération du Congo. Tuko na brigade 15 na hii ni brigade ya 4 ambayo ninatembelea Ndunda kwa siku ya leo. Ila ni neno la kwanza ambalo lilifanya nifike hapa Ndunda. Neno la pili, mnavala nguo za jeshi,
Ndio.
mko na silaha, yani mko na jeshi.
Ndio.
Kama mlikamata silaha ni kwa sababu mlikatala Mnyarwanda asiye kuvamia nchi yetu. Haiko hivyo?
Ndio.
Na mtu kama anafia nchi yake, hata mbinguni unafika. Kama ulikula rushwa juu pale nchi yako.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko milima ya nyanja za juu, na moja kwa moja tujielekeze maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako FARDC na UPDF huendelea kukomboa vijiji mbalimbali kutoka mikononi mwa waasi wa Codeco na Wamaimai wengine ambao wanaipinga serikali. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanayoshirikiana na majeshi ya Uganda UPDF wameweza kuchukua vijiji vingi muda uliopita ambavyo vilikuwa vinakaliwa na mikononi mwa Codeco pamoja na Maimai wanaopingana na serikali katika utawala wa Baswaga tarafani Lubero tokea weekend iliyopita tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 za mwezi wa 7 2025. Kulingana na vyanzo vya habari kutoka maeneo husika, vikosi hivyo vya UPDF pamoja na FARDC vimeweza kuchukua 80% ya Mo Muhula ambao ni kilima cha mikakati kinachopatikana ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Alipowasiliana na vyombo vya habari, Moise Kahuyu ambaye ni msemaji wa shirika la kiraia la Vuyunga ameweza kukubali matukio yaliyofanyiwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na UPDF, na huku pia akihitaji operesheni hiyo iweze kuendelea kwa lengo la kuleta amani pamoja na usalama na wananchi ambao walikuwa wamekimbia maeneo hayo waweze kurudi katika eneo zao za siku zote. Mkuu wa sekta naye ambaye ni Bwana Bapere Makere Sivikuliwa anawaalika wananchi waliokimbia kurudi katika maeneo yao, maana eneo hilo sasa lipo mikononi mwa serikali pamoja na muungano wa UPDF, na hivyo amani ya kudumu imerejea, wasiwe na wasiwasi tena huko ambako walikuwa wamekimbilia. Hii ni Baraka1 TV ambayo kunasikiliza kutoka maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Na habari zetu tutazipata kutoka YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Pia unatupata kutoka Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. King Sele, the only one king from USA, Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dedone Butoto Kashosi kutoka Australia, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV.
Na baada ya taarifa hizi pia unaweza kutembelea Baraka1 TV ili kuweza kukutanana na mkutano uliofanyika maeneo ya tarafani Fizi ndani ya kijiji cha Abela, pale ambako alikuwa anaishi Mariamu. Mkutano huo ambao ulikuwa ni wa siku takriban 4 kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Huu mkutano ambao utauona majira ya saa 2 asubuhi ni mkutano uliofanyika siku ya Jumamosi kupitia Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuchukue taarifa hizi kutoka maeneo ya Ulaya ambako Wanyarwanda wamlaani Rais wa Rwanda Paul Kagame. Raia wanaoishi Ulaya wa Kinyarwanda wameweza kumlaani Rais wa Rwanda Paul Kagame huku wakitaka kuachiwa huru kwa Ingabire ambaye ni mpinzani anayepingana na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Taarifa hizi zinakujia ili kuweza kukukumbusha yale ambayo yanakuwa yakifanyika nchini Rwanda wakati Rais wa Rwanda akiendelea kumlaumu Rais wa Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kuonyesha dunia kwamba Rais wa Kongo ni rais dhaifu na ambaye nchini mwake hakuna demokrasia wala maendeleo, ili hali ndani ya nchi ya Rwanda wananchi wanateseka, wanahangaika na wanakosa hata cha kuzungumza, maana wananchi wote wa Rwanda wamefungwa midomo na hakuna upinzani na hakuna yeyote ambaye anapingana na Rais Paul Kagame.
Kagame assassin! Kagame assassin! Kagame génocidaire! Kagame génocidaire! Libérez Ingabire! Libérez Ingabire! Libérez Ingabire! Libérez Ingabire! Libérez Ingabire! Libérez Ingabire! Il a tué Rwigara! Il a tué Rwigara! Il a tué Kizito! Il a tué Kizito! Kagame assassin! Kagame assassin! Kagame génocidaire! Kagame génocidaire! Il a tué les Congolais! Il a tué les Congolais! Il a tué les Rwandais! Il a tué les Rwandais! Libérez Ingabire! Libérez Ingabire! Libérez le Rwanda! Libérez le Rwanda! Kagame assassin! Kagame assassin! Kagame génocidaire! Kagame génocidaire!
Libérez Ingabire! Libérez Ingabire! Kagame assassin! Kagame assassin! Il a tué les Rwandais! Il a tué les Congolais! Il a tué les Congolais! Iratiwe les Rwandais! Kagame criminel! Kagame criminel! Kagame génocidaire! Il a tué les Congolais!
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Tukutanane saa 2 za asubuhi ambako utaendelea kutizama huu mkutano uliofanyika maeneo ya Abela tarafani Fizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia tukutanane saa 6 pamoja na saa 9 na vile vile saa 12 jioni kwenye mitazamo mbalimbali kutoka Baraka1 TV.